Shetani ama kwa Mungu?
Kwa Mungu bwana, wewe umetoka kwa shetani.
Tulia. Na Yesu ametoka kwa nani?
Kwa Mungu pia.
Kumbe mimi na wewe na Yesu ni kitu ngapi?
Kimoja.
Hatujazaliwa na nani?
Wewe ndio unajichanganya, unasikia?
Sijajichanganya, nauliza ina short way. Mimi nimetoka kwa Mungu, kuku imetoka kwa nani?
Aha. Kuna tofauti ya kiumbe na kitamko.
Mimi sina wasiwasi. Nataka uniambie hivi, kuku ambayo tunakula imetoka kwa nani?
Basi. Kwa gamba.
Eh? Wa? Angalieni wa Kristo. Ina humble, nauliza swali anijibu. Nauliza kuku imetoka kwa shetani au kwa Mungu?
Mimi sijaona chochote kimetoka kwa shetani.
Kumbe kuku, hii umbwa hii imetoka kwa nani? Hii umbwa imetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Na wewe umetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Wewe na sisi hatujazaliwa na nani? Mpe huyu.
Dogo unachanganya wewe.
Qur'ani 4:171.
Bwana ustadi, tulia tulia. Hapa tunazingatia masuala mangapi?
Mawili.
Mawili. Kutoka, kuzaliwa na kuumbwa. Si kweli?
Asante sana.
Mungu hazai.
Kabisa.
Mungu aliumba. Kweli?
Kabisa, kabisa.
Kweli sio?
Kabisa.
Mungu alituumba sisi sote.
Kabisa.
Lakini ukitamka kuwa Yesu si mwana wa Mungu unakosea. Niulize kwa nini?
Asante, nitakuuliza baadaye.
Basi.
Mpe huyu Qur'ani 4:171, alafu nipigie kitabu cha Matendo ya Mitume 7:55 tumalizane na huyu. Sasa alafu amemaliza kabisa, amesema sisi zote tumeumbwa na Mungu.
Enyi watu wa kitabu,
Kumbe Yesu ni kiumbe cha Mungu, sio hatujazaliwa na Mungu, sisi sio watoto wa Mungu kabisa. Hata Yesu ameumbwa na Mungu, kwa sababu kila kitu umeniambia kimeumbwa na Mungu, hatuwezi kataa. Qur'ani 4:171 baba.
Hata mbingu zimetamkwa na Mungu kwa neno.
Hata mbingu zilitamkwa ziwe zikawa.
Hizi mbingu zimetamkwa kama Yesu ametamkwa pia kama mbingu.
So kabisa. Safiri baba. Safiri.
Inasema, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Enyi watu wa kitabu, Qur'ani inakueleza. Malizia.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ukweli.
Usiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa maneno ya ukweli.
Masihi Isa bin Maryam
Yesu mtoto wa Mariamu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
kwanza ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, alitumwa kwa wana wa Israeli, hakutumwa kwa watu weusi kama mimi na wewe. Alitumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Malizia.
na ni kiumbe
Sikiza, na Yesu ni kiumbe
aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
aliyeumbwa. Sikiza, Yesu ni kiumbe, is a creature, na mimi ni kiumbe, na hii umbwa ni kiumbe ya Mungu. Sisi zote ni viumbe wa Mungu, sio watoto wa Mungu. Malizia.
aliyompelekea Mariamu,
Aliyempelekea Mariamu, Yesu pia ni roho.
na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho zingine.
Hey! Hata roho yako ilitoka kwa Mungu, roho ya Yesu ilitoka kwa Mungu. Wewe ni kiumbe cha Mungu, Yesu kiumbe cha Mungu. Mpe maiki.
Oya dogo, pengine nikuulize swali.
Kabla hujauliza ya pili, Yesu saa hii yuko wapi?
Sijui mimi, pengine uniambie wewe.
Yesu yuko mbinguni. Kumbe nyinyi ni Mkristo na mjui.
Wewe ukiulizwa mbinguni ni wapi, unakufahamu?
Asante, ndio hapa 7:55 Matendo ya Mitume.
Yaani unapelekwa mbinguni free, anakupeleka mbinguni.
Mbona mimi sina wasiwasi kakango? Tena kwa urahisi, sikiza vizuri wewe.
Wacha tuende mbinguni, tupande lift, jifunge vizuri,
Kabisa. Na kama kuna Mkristo ana swali asizuie swali yake. Hapa tunauliza ujibiwe.
feel free,
Feel free, kama uko na swali uliza. Unaweza tufunza na sisi tunaweza kukufunza kitu. Usione kama sisi ndio wajuzi wa kila kitu, tunasaidiana. Ndio tuangalie njia. Sisi wote binadamu tunafaa kufuata njia moja. Sio wewe ukikufa unawekwa kwa sanduku, mimi nikikufa nafungwa na kitambaa. Wewe unawekewa suti, unawekewa tai, alafu unawekewa mpaka saa. Hivi wewe utawekewa maiti saa ya kazi gani? Kwani maiti ataangalia saa huko kaburini? Badala uletee mtu suti akiwa hai. Yaani wewe Mkristo unaonaje uletee suti ukiwa hai ama maiti? Unaweza chagua gani?
labda tutachati.
Hey, afadhali uletee ukiwa hai. Sasa wewe unaona ndugu yako labda amekufa kwa njaa, tena ni njaa imemuua, amekufa kwa sababu ya njaa, alafu unasema nitanunua sanduku ya 200,000. Hiyo 200,000 si ungeniletea wakati niko hai nikule. Fungukeni akili, hakuna haja ya kuweka hizo pesa yote kwa mchanga, unapoteza bure. Safiri baba, tumalizane na huyu kwanza.
Inasema hivi, kitabu ni cha Matendo ya Mitume 55.
Hey.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Wewe umeuliza mbinguni ni wapi, ndio nakusafirisha kwa Roho Mtakatifu.
akakaza macho yake akatazama mbinguni,
Tena alitazama mbinguni. Kumbe ukiwa hapa unatazama, hii ndio mbingu. Sikiza habari.
akauona utukufu wa Mungu
Akaona utukufu wa Mungu na Yesu.
na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe mic.
Anayo.
Kumbe Yesu yuko mbinguni amesimama mkono wa kuume wa nani?
Oya, acha nikutatize tu mahali pamoja. Unajua mahali mimi nakosa kukuelewa.
Nataka nimalize hii kwanza. Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Sasa maiki nimepewa kazi gani?
Ndio nimalizie, nikuulize kama ni kweli au ni urongo ama uamini Biblia.
Naiamini Biblia.
So Yesu ameketi mkono wa kuume wa nani?
Hajasikia, amrudie.
Alikuwa nje ya mada.
Hayuko.
Sio, unaona anafundishwa mengine.
Nasikiza na kusikiza, ama unataka
Umesikia Yesu amesimama mkono wa nani?
ameketi mkono wa kulia wa Mwenyezi Mungu.
Malizia usikie akiwa nani?
Usiende sokoni. Kuwa rada.
Akasema
Anasema akasimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Akasema tazama, na ni Roho wa Mungu amemsaidia, mbingu zimefunguka
na mwana wa Adamu
na mwana wa Adam.
amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Anayo.
Kumbe huyu aliyesimama mkono wa kuume wa Mungu ni mwana wa nani?
Oya ustadhi, sikiza. Sikiza kwanza. Hamna haja ucheke. Kwani mimi
Mimi sijacheka, niko hapa nimeuliza ina humble way.
yule mwenzako pale.
Ule mwenye amecheka wachana naye. Nimeuliza ina humble way.
Ya
Biblia ndio tuone kama ni kitabu cha urongo ama ni cha kweli. Inasema Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu, ikasema tazama, nimeona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Kumbe Yesu ni mwana wa nani? Sio mimi, Biblia inatuambia, iwe inasema ukweli au urongo, inasema Yesu ni mwana wa nani?
Hivi nikuulize swali. Kama hii Biblia itatafsiri kitu na kiwe hakipo kwa Qur'ani, wewe utaamini nini?
Kabla hiyo
Itakuwa inatupotosha ama inatuelekeza?
huko nitakuja baadaye. Tumalize.
Nijibu swali, nijibu swali. Huyu mwenzako ndo anaruka. Unajua hapa tunapatiana tafsiri ya Qur'ani na tafsiri ya Biblia, si kweli?
Haya. Haya, ampe huyo.
Si kweli?
Haya, mpe huyo nikujibu. Ampe huyo. Kwanza kaka yetu amenifunza kitu ambao nilikuwa nacho na ndio nikahama huko. Unapoulizwa ukweli, ukiona ni ukweli badala ujibu unahepa kwa ingine. Kwa sababu angeniambia Biblia ni ukweli, imesema Yesu ni mwana wa Adam, lakini niko na swali nyingine, ndio mwende ya pili ili ionekane ni mafunzo, lakini hajajibu ile, hasa kuitika ingine. Ni kufanyaje? Kupoteza wasikilizaji wasije wakajua ukweli. Ndio nikatangulia nikakwambia nilikuwa huko na nikafunzwa ili ni kutoa watu tension, ili wasije wakaelewa ukweli. Lakini kwa Uislamu unajibu kitu kwanza inaisha, ndio unaenda ya pili. Lakini umeruka hiyo, umeniuliza swali. Je, Biblia ikitaja kitu lazima kitajwe kwa Qur'ani ndio tuamini? Ndio umeniuliza. Kwanza sisi Waislamu ni wafuasi wa Qur'ani. Nanipata vizuri eh? Sisi tunafuata Qur'ani, ndio huda linas, ndio mwongozo kwa ajili ya watu wote. Ile kitu tunakufanyia hapa inaitwa comparative. Tunakuonyesha Biblia inakubali Mungu hakuzaa, Qur'ani saa kubali, kwa sababu Qur'ani saa tueleza. Lakini sisi tumekuja kukupa message ya Qur'ani, Mungu hana mtoto. Hii mtoto wa Mungu imeletwa na Waroma ambao walikuwa wanaamini miungu mitatu, Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mtoto. Walipoona watu watagundua Mungu Mama wakaondoa, lakini wakasahau kuondoa kwa vitabu, wakabakisha Mungu Mama kwa vitabu, lakini kwa vinywa wakaweka Mungu Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 19:27. Baba siongee wakasema na singizia, sio kwamba
Inasema sio kwamba kazi yetu hii ina hatari ya kudharauliwa tu,
ina hatari ya kudharauliwa tu, bali
bali na hekalu la Mungu mke,
kuna hekalu la Mungu mke. Malizia
Mungu mke aliye mkuu Artemi.
aitwaye. Kulikuwa na Mungu mke alikuwa akiabudiwa na Waroma wakati wameleta. Hiyo ni kitabu ya Matendo ya Mitume. Tulia wewe. Kitabu ya Mitume inaitwa Acts of Apostles. Matendo ya Mitume 19:27. Hii ni miungu ilikuwa ikiabudiwa. Wakati ililetwa kwetu Tukatolewa Mungu mwanamke, tukawekewa Mungu Roho Mtakatifu. Leo uliza mtu yote ameenda Bible theology hawezi kuambia jina ya Mungu Roho Mtakatifu ni nani. Na ndio huyu msabato mdogo ameulizwa akakataa kujibu kwa sababu anajua hakuna. Badala aseme hakuna, ikabidi aende kichakani. Because ni kitu najua, nilikuwa kule. Unafundisha namna ya kunini, because ni imani ya Waroma ndio ililetwa, haikuletwa imani ya Mungu. Na sio mimi nasema, Warumi 1:7 baba.
Warumi 1:7 inasema hivi.
Alafu injike swali yako, na kama kuna mtu ana swali aulize. Warumi 1:7 ni imani ya Warumi, sio imani ya Mungu.
Na tuko kabisa.
Warumi 1:7 tuko mpaka Sunday. So kama uko na swali wewe andika, njoo nayo kesho. Warumi 1:7 baba.
Kwa wote walioko Rumi,
Sikizeni, kwa wote walioko Rumi
wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu.
wapendwao na Mungu. Tulia kwanza. Wewe Muislamu na Mkristo, hebu jiulize. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa pale Maka, makao makuu ya Uislamu yako Maka na Madina. Yesu amezaliwa Israeli, makao makuu ya Ukristo iko Italy. Wewe unaonaje mtu amezaliwa Kenya lakini yeye ni rais, sijui ameenda kutawala sijui wapi? Lazima makao makuu yake yawe hapa. Maliza kwanza baba.
Rais wa Kenya ana uraia wa Kongo ama wa Uganda.
Safiri.
Inasema maana anasema hivi 1:7, iweni waitwao watakatifu,
1:7 Rumi. Warumi wanaitwa watakatifu.
neema na iwe kwenu
Neema na iwe kwenu nyinyi Warumi.
na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu, kwa kuwa na kwa Bwana yetu Kristo. Kwanza namshukuru Mungu
Kwanza namshukuru Mungu
katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote,
kwa ajili yenu nyinyi nyote Warumi. Kwa nini?
kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
Sikiza, imani yenu nyinyi Warumi inahubiriwa dunia nzima. Ndio kaka akasema Mungu ana mtoto. Hiyo ni imani ya Waroma, sio imani ya Mungu. Hiyo ni imani ya Warumi ndio ukaletewa, lakini usijali, ndio hivyo baba. Usijali eh? Pole sana. Haya, kuna mwingine ana swali ya ziada, naona time nayo ndio hivyo inatupa kisogo.
Imefika time maghrib, tunaenda kusali.
Haya, kuna mmoja ana swali moja nadhani.